Yaani naona umekuja na panki. Panki hili ni la kijiji gani? Yeah? Hey. Yaani sasa hivi umeamua kuingia mjini na panki. Panki la Simba. Upanga umenyooka. Yeah? Ulienda kufekwa na panga. Yeah? Wasi uliondoka hapa umevaa mawigi. Umevaa zile nguo nywele za marehemu. Yaani umekuja umekatwa kidenge. Nani amekukata hilo denge? Yeah? Hey, kikokoriko. Naona yani amekiwambua hatari. Eh? Upo. Karibu tena mjini, maanake huko kijijini kunaonekana hiyo baridi imekupiga, yaani umechakata, umechakata. Utasema ulikuwa unapiga visururu. Eh? Umelima sana ni?
Afande Kirungu, ni nini unaongea eh? Hili panki ni la kisanii wewe. Yaani usinione hapa lipanki nimelinyolea huku mjini wewe, Afande Kirungu. Eh? Yaani bado kumbe huko na Kirungu. Yaani mimi nimetoka zangu huko, unafikiri mimi nilikuwa kijijini? Wewe nilipelekwa nikaenda kupiga mavokali, yaani mji mwingine huko eh? Yaani unafikiri mimi nilikuwepo hapo kijijini? Kijijini nafanya nini? Kwani we shangazi Kipusa au kumwona alivyokuja? Shangazi Kipusa hukumwona? Eh, wewe. Mimi sikai vijijini. Vijijini sasa hivi wanakaa watu wengine. Umesikia wewe mlinzi Kirungu? Hey, mwangalie kwanza. Hebu nipishe. Mimi niende zangu studio huko nikarekodi rekodi mambo yangu.
Mavokali gani? Upige mavokali, hayo mavokali uyatoe wapi? Yaani wewe mwenyewe hata kuimba hujui. Nani akuite? Nani akakuite? Nani akakusafirisha? Ukaimbie nini? Nimeshakwambia labda ukafufue mizimu. Mizimu peke yake ndo unaweza ukaifufua, ukaipigia mavokali. Lakini hamna kitu kingine ambacho unaweza ukakiimbia wewe. Wewe.
Clara, nahitaji mrejesho wa kuhusiana na mitandao ya kijamii kwa sababu watu wengi wanalalamika kwamba hawatupati huduma zetu katika mitandao ya kijamii, na wakiwa wanauliza maswali pia wanakuwa hawajibiwi kwa wakati. Kwa hiyo kuna wateja wanakuwa wanapiga simu ile namba yetu na wanakuwa wanachukua muda mrefu sana kulalamika. Ni nini ambacho kinatokea katika mitandao ya kijamii? Mbona ulisema kwenye mitandao ya kijamii unaweza na una experience nako? Ni nini shida? Ni nini ambacho kimetokea? Mi unajua nashindwa kukuelewa kabisa Clara. Uko bize unawagombeza wenzako na kuanza kusema kwamba hawafanyi kazi wakati wewe kazi yako imekushinda. Kazi ambayo nimekupatia wewe ambao ulisema wewe ni uko una experience zaidi katika iko kitengo. Vipi tena imekuwaje? Bosi, yawezekana wao wanatutafuta ile mida ambayo sisi tayari tunakuwa tumeshafunga ofisi, lakini mimi kiukweli najitahidi sana ku make sure that kila kitu kinakuwa kimejibiwa kwa wakati na nakuwa napitia pitia as a boss. Unajua, so yule boss kidole kwamba nakuwa na direct things, mimi mwenyewe nahakikisha kwamba hivyo hizo kazi zimefanyika. Nimeona hayo malalamiko kwenye baadhi ya email zetu, lakini mimi najitahidi kwa kweli boss, labda niongeze nguvu kazi, zile nguvu kazi nilizokuwa nazo yawezekana hazitoshi. Tuangalie namna gani ya kusort things out zaidi ya kulalamikiana tu. Clara, uliniambia ni kuwaongezea watu, nikakuongezea watu zaidi ya idadi ambayo tulikuwa tunaitaka, na mko wengi sana katika hiko kitengo, na bado tena unaniambia kwamba unahitaji watu wengine. Nguvu kazi ambayo uko nayo inaonekana kwamba wewe haikutoshi. Clara, hebu fanya kazi yako vizuri. Mimi nakupa warning kwa mara ya kwanza na nataka ufanye kazi zako vizuri. Ukiwa under performance au under target, kama ninachokitaka mimi kama boss sikioni kutoka kwako. Clara, mimi na wewe tutashindwana. Uko under probation na bado vitu ambavyo unavifanya Clara, mimi sivioni, kwa sababu wewe yule mwenzako aliyokuwepo tulimwondoa kwa sababu gani? Malalamiko ya wateja. Ukasema wewe unaweza ile kazi kuliko yule mwenzako ambaye aliyekuwepo. Bora hata yule aliyekuwepo kuliko tena wewe. Boss, hakuna haja ya kuzungumza hayo yote. Mimi nimeshakwambia kwamba nitafanya kazi kwa uwezo wangu kuhakikisha kwamba kila kitu nakitekeleza kwa wakati. Nimesikia malalamiko boss. Wacha na mimi nikapitie niweze kuona ni namna gani ambavyo tunaweza tukajipanga mimi na timu yangu tukaweza kufanya hiyo kazi. Tusamehe kwa sasa boss, naomba msamaha sana. Lakini nitakuja kwako nikiwa na majibu mazuri zaidi. Unajua sasa hivi siwezi kuongea sana kwa sababu sijaona malalamiko ni malalamiko ya aina gani na hizo message hazijajibiwa kwa wakati gani. Nisamehe sana boss. Mama, mi naenda shule kesho kutwa. Naona hamna mtu yoyote ambaye ameniandalia kitu. Mwambie baba huyu.
Mimi nataka vitu vya kwenda shule, aniandalie vitu. Nataka begi jipya, nataka nguo mpya, nataka viatu vipya, na anipe hela ya kutosha ya kula shule. Mwanangu, baba yako atakupa, huyu baba atakupa, atakupatia hivyo vitu. Tena sikiliza nikwambie, naenda kaandike katika kikaratasi, na iko kikaratasi uandike kila kitu. Mwanangu atakupa, kwa nini asikupe wakati wewe ndo mtoto mwenyewe ulioko hapa nyumbani? Andika vyote, yani hata kama unataka taiti mpya, huyu baba atanunua. Ana kazi gani nyingine zaidi ya kukutunza we malkia wangu? Ana kazi gani nyingine? Andika vitu vyote mtoto wangu. Tena tumkomeshe, tumkomeshe kweli kweli. Begi la shule jipya, madaftari mapya, vitabu, kila kitu. Kama kuna takataka zozote ambazo unataka, andika mwanangu, na pesa atakupa tena pocket money ya kutosha, kwa sababu nitamkalia kohoni, nitamkalia kohoni mpaka akome. Atanieleza uzee wake alikula, ujana wake alikula na nani, huo uzee mimi nije nimsaidie, tusemezane. Andika mwanangu. Alafu mama, nataka pia na gemu mpya. Umwambie nataka gemu mpya. Nikirudi nyumbani mimi sitaki kucheza magemu yote nimemaliza. Aninunulie na gemu mpya eh. Mimi si ndo mtoto? Na alafu nataka niende pia na chocolate shuleni. Japo hawaruhusu, najua namna gani ya kuficha. Nitaficha na nitaingia nazo shuleni. Nikamringishie yule. Nikamringishie aone namna ambavyo ninavyotunzwa. Eh. Yes, alileta kiburi na jeuri. Angefanya kazi ambazo umempa, angekuwa anaondoka na vitu ambavyo kama mi naondoka navyo. Tena mwanangu, ukifika ringa ringa aswa, ringa yani mpaka kila mtu akuone. Hey, kiburi chake na jeuri yake wakajidai yeye sasa Josephine na Jessica wameungana, watoto wa baba mmoja, wanaujua uchungu. Na huyo huyo babao ndo ambaye kawafukuza. Kaniacha mama yake, mi najitandaza katika nyumba, najitandaza kweli kweli. Ha? Mimi tena atakapokuja kugeuka eti aniambie kwamba mimi ndo niliwafukuza watoto wake, nitakapomsodoa yule mzee na sura yake ile, sura nzito kama uji mbichi. Mimi alinifuatia nini? Ina maana si uzuri ambao ameuona kwangu mimi epi ndo maana akaja. Hey! Wala ta yani huyo baba hata nisumbue akili mwanangu. Kula chochote unachokitaka, sema chochote unachokitaka utapata. Baba si ndo huyu umepata mwanangu. Hey.
Yaani kile kitakataka leo kimeniuzi, kimeniuzi kupita maelezo eh? Yaani kinanisumbua eh? Kinaniongelesha ajabu ajabu, kinanipigia pigia kelele, yaani kwa sababu Joseph aliacha pesa pale eh? Akasema mi nipewe. Sasa yeye anataka kuzing'ang'ania zile pesa, utasema pesa ni za kwake eh? Wakati pesa ni za Joseph. Hivi yule mtoto anafikiri yeye kwamba Joseph kukubali kwamba yeye ni baba yake ndo anaweza akatupelekesha hata ndugu wa Joseph. Anajua mi na Joseph tumetoka wapi? Yaani nilitamani nimrarue, sema tu nimemwambia Joseph sasa nimebadilika. Ah, mama na wewe unapenda kuanzisha ugomvi. Yaani mnapenda kugombana. Mimi mama sijui hata wewe ukoje. Kwani kama amekupa pesa wewe ulikuwa unabishana naye nini? Mama wewe ulikuwa unasema unataka pesa ya kununua vitu. Mbona sasa hata hivyo vitu vyenyewe hujaja navyo umekuja na mikono wazi? Eh? Mama usiniambie hiyo pesa mjomba ambao amekupa unaenda kulipia vikoba badala ungetununulia chakula hapa si tule. Eh? Mama, wacha hayo mambo yako bwana. Alafu wewe uache kugombana na hao watoto wa kakako kila saa, wewe ni kugombana naye tu, ni kugombana naye tu. Eh? Mnachogombana mnagombania kitu gani? Eh? Mama, jamani.
Alafu wewe Nasani Rose sasa hivi umeanza kuniuzi. Umeanza kuniuzi, eh? Yaani mimi nimekuja na kuambia kuhusiana na huyu takataka na wewe unakuja unataka kunipandisha kichaa. Nilienda kununua vitu. Hiyo pesa ulitoa wewe au alitoa baba yako? Ulimwona baba yako amekuja na ile miguu yake papa mapandasha hapa? Eh? Uliona ameleta pesa hapa? Halafu wewe mtoto wewe usitake kuniuzi. Hata kama napeleka kwenye vikoba, nipeleke wapi? Ni pesa yangu. Eh? Ni pesa ya kaka yangu, ya ndugu yangu ambaye amenipatia. Ni ya kwako. Niamue mimi ninunue chakula ama nisinunue chakula. Huyo dada yako si anaenda kufanya kazi huko kila siku? Mbona hajawahi kuja na chochote hapa? Eh? Wewe, mtoto wewe. Sasa mama, unataka mimi ninunue ugomvi ambao mimi sijui hata mmeanzishiana wapi? Wala mimi sijui ni nani ambaye alimchokoza mwenzake. Yaani unafikiri yule anaweza tu akakujibu kama kichaa, kama hujamtia moto? Wewe utakuwa umemtia moto ma. Mimi kwa sababu hata mimi mwenyewe mtu akinitia moto, yani nawaka kama kiberiti ambacho kimewashwa. Eh, mama. Hebu niache bwana, usije ukaniwekea hasira zako. Kama unanunua chakula we nunua, kama ununui chakula we acha. So uanze kuniambia habari za babangu. Kwani babangu mimi ndo nakaa naye siku zote?
Sungeturudisha basi tukakae kwa huyo baba yetu. We mbona ulitung'ang'ania ukasema mjomba atatusomesha, na mjomba si ndo ambaye amekuwa baba yetu? Labda basi uturudishe kule kwa mjomba, alafu we ukae mwenyewe. Maanake mama kila mtu unagombana naye, yaani dada ndo peke yake, yani ameamua sasa Flora akae zake kimya tu akuangalie. Ai, mama na mimi nitashindwa, unajua. Kaka mwenye future huyo kamaliza likizo, amekuja ofisini. Kakaangu, lakini umekaa likizo siku zote hata hujanitoa auti kakaangu. Unajua mimi napenda auti zako Marco. Au mimi sitakiwi tena kutoka na kakaangu. Tukaenda auti tukapiga story mbili tatu. Bora hata tuutumie huu muda kabla hujaoa. Manake ukioa sidhani kama nafasi yangu ipo. Manake hayo mapenzi moto moto nayoyaona, yani dada anatupwa kule kama kikaragosi vile. Natania tu kakaangu, usije ukashikwa na hasira bure. Haya, shangazi yako leo amekuja. Shangazi yako yule jamani, mwenda wazimu. Kaja anataka pesa na bado ananipigia kelele. Kidogo nimtimue na ile pesa niichukue na nisimpe. Sema tu nikawa nilishampa Flora, nikaamua kuachana naye aende zake.
Dadangu, mi niko poa kabisa. Hata mi mwenyewe nilikuwa nimekumisi, lakini si unajua mi nilikuwa napumzika kidogo eh? Nimemisi, yani nimemisi kukuonaona, lakini sijamisi mazingira ya ofisini. Alafu dada, huyu shangazi ana matatizo gani ha? Yaani kama umemuulia mtu vile. Huyu shangazi yani kila siku akija, yani maneno maneno. Tena sikupigie kelele, mwambie achana naye yule shangazi, labda amezeeka tu, uzee wake unampeleka mbio. Maana hey, yaani ningemkuta hapa, ningemtoa na mabuti hapa, nimwambie aondoke kabisa. Hey, ningemtoa na mabuti, ningesahau kama ni shangazi yangu. Anampigia kelele dadangu ya nini? Wakati dada anafanya kazi hapa ili apate pesa, alafu yeye kakaa nyumbani tu kanyosha miguu, alafu ili apate pesa, alafu anakuja kukupigia kelele. Mi sipendi hiyo tabia yake kama nini.
Haya kakaangu, tuachane na hayo ya huyo shangazi yako, maanake huyo ni shangazi yako, sio shangazi yangu mimi. Haya, niambie kakaangu, leo wapi mchana lunch, ili wakati nafanya kazi huko napata nguvu za kufanya kazi. Hey, napata nguvu za kufanya kazi. Najua leo kakaangu anantoa. Anantoa. Alafu mi kesho nakutoa. Kesho nakupeleka sehemu nzuri ambayo hujawahi kwenda. Najua nikikupeleka iko kiwanja lazima utampeleka na we mtoto mzuri Chantel, wifi yangu.
Dadangu, wewe hata unipi nafasi eh? Eh, nipeleke iko kiwanja, nataka unipeleke leo, alafu mi naenda kulipa, alafu wewe utanipeleka kesho kiwanja cha kawaida tu. Kwani unataka leo mimi nikatumia hela zangu katika viwanja ambavyo nimevizoea? Leo tunaenda mchana lunch, ha? Tumwalike na dadi nini? Ama kuna kashemeji unaniletea huko, utaki nimwalike na dadi, dadi akajue kashemeji ha? Dadangu, niambie basi, tumwalike na dadi, tuende na dadi.
Baba mwenyewe hata hayupo, yule mzee anavyotembea. Hey, sijui ameenda kwa nani, sijui kwenye kampuni gani, sijui ana vitu gani ambavyo anaongea. Tunaenda mimi na wewe eh? Mimi na wewe, hakuna kashemeji, hakuna kanani. Kashemeji si kako? Kwani unafikiri mimi sina mpenzi? Mimi nina mpenzi, bado tu haijafika muda wa mimi kuweza kuwatambulisha, lakini nina mpenzi wangu ambaye mimi na yeye tunapendana kitambo tu ha? Na mimi kuna wakati nakwendaga kwa mpenzi wangu kama wewe unavyoendaga kwa Chantel. Haya, wacha kunitambia tambia. Mchana tunaenda, hatuendi.
Dadangu, lazima tuende, tunaachaje kwenda, lakini tunaenda kiwanja kipya eh? Lazima tuende. Wewe nenda kafanye kazi, alafu mimi nimalizie kazi, lakini leo siku itakuwa ndefu. Ukitoka likizo, yani unaona hata masaa yaendi ukiwa kazini. Lakini sasa nitafanyaje? Tumesha promise dad, lazima tufanye kazi kwa bidii.